Mzee wangu, habari yako?
Nzuri ndugu.
Kwanza kwa majina ni shabiki, unaitwa nani na nataka nifahamu ni shabiki wa Azam au umekuja kuisupport?
Hapana. Mimi shabiki nguli wa Azam FC. Kwa jina anaitwa Salum Juma ama almaarufu wanaita Sijo Pascal Wawa. Wawa wa Azam, sio Wawa wa Simba wala Wawa wa Singida.
Nakwenda kucheza na Young Africans siku ya leo katika uwanja wenu kiuhalisia Azam Complex. Yanga ambao mpaka hivi sasa wao ndio vinara wa ligi kuu NBC Premier League mwaka huu mpaka tunavyozungumza. Pengine kwa namna yote kwako halikupi pressure, hauhofii kuelekea katika mchezo huu?
Mimi kama mimi siwezi kupata pressure kwa Yanga. Sababu nina imani nina kikosi kizuri, tuna usajili mzuri tuliofanya mwaka huu wa gharama kupita hiyo timu nayocheza naye kwenye mechi ya leo.
Young Africans inaonekana ina nyota ambao wamekuwa wakiimbwa kina Pacome Zouzoua.
Wanaimbwa kulingana na timu wanazocheza nazo, ni timu ndogo ndogo, hazina uwezo. Hazina uwezo.
Na kwa namna ambavyo kikosi chako unakitazama,
Mimi kikosi changu ni kizuri, kina wachezaji wazuri wenye uwezo, sio hapa tu, hata huko timu tulipowachukua na wachezaji ambao tumechukua wachezaji wenye tumevunja mikataba kulingana na ubora wao, tumewaleta hapa tuje tufanye nao kazi na sisi waendeleze ubora wao na klabu yetu iwe bora zaidi.
Unamaanisha timu nyingine wao wachezaji wanawapata.
Kwa timu nyingine wachezaji wasubiri mchezaji kashamaliza mkataba, timu haimuhitaji, wanamuokota. Huwezi kufanya na Azam FC.
Lakini Young Africans wamemchukua Dube kutoka kwenu.
Azam FC wamemlaghai Dube, sio wamemchukua Dube, wamemlaghai Dube.
Kwamba wananchi wamemlaghai Dube.
Sawa.
Na yeye kwa nini akakubali?
Unajua kulaghaiwa hata wewe katika mji wa Dar es Salaam mtu kutapeliwa ni kawaida. Wamemlaghai, wamemchukua, nipo nao na anacheza, lakini hachezi kama alivyokuwa Azam FC. Azam FC kwa anacheza alikuwa anajulikana Dube, Prince Dube ni nani? Mtoto wa mfalme, mtoto wa mfalme kweli.
Sasa hivi kawa mtoto wa nani?
Lakini sasa hivi Dube anaruka ruka tu.
Kawa mtoto wa nani kama sio
Yaani sasa hivi sasa sio mtoto wa mfalme, yule mtoto wa mtumwa kwa sasa hivi.
mtoto wa mtumwe?
Kwa sasa hivi.
Kwamba tafsiri yake kwamba Young Africans wao ni wezi.
Yanga Africa ni wezi na ni klabu ya wahuni kwa sababu wanafanya mpangilio yao kinyume ya sheria.
Kuelekea katika mchezo huu, kwa namna ambavyo kikosi cha Azam pengine umekuwa ukikitazama, ni nyota aina gani kama wataanza basi Young Africans atakuwa na wakati mgumu?
Mimi naweza kuzungumza sio nyota aina gani kwa Azam FC, yani ni mchezaji yoyote utakaomweka anacheza, hujui kama huyo ametoka benchi, wote uwezo wao upo high quality, ni uwezo wao hali ya juu. Kwa hiyo kocha yeyote atakayempanga kwa mechi ya leo, mimi na hakika 100% mafanikio tutapata matokeo mazuri.
Na kwa namna ambavyo ukiangalia unaziona chuma ngapi?
Kweli ndugu zetu tunaocheza nao leo sio wazuri sana, lakini mpira wanapocheza wakubwa kidogo mpira wake unakuwa una stara. Hata ukikuta tunafungana tutafunga labda mbili, tutafunga labda 2-1 ama 2-0, sio matokeo makubwa sana kulingana na michezo nini timu tulizokutana kidogo zinafahamiana.
Nikushukuru sana kaka.
Asanteni sana.
UBA TV, excellence is our signature.